Ikiwa zimesalia siku 30 kabla ya kufungwa kwa dirisha la uombaji mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu nchini, makosa kadhaa yamebainika kufanywa na waombaji, hali inayoweka katika hatari ya kupoteza fursa hiyo. Hayo yamesemwa hii leo na mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Dr. Bill Kiwia.
Nadhani mlikuwepo tarehe 1 Juni wakati tulizindua dirisha letu la uombaji mikopo, na leo tunakamilisha miezi miwili tangu tuzindue ile tarehe 1 Juni mwaka 2024, na hivyo basi tumebakiza mwezi mmoja ili kukamilisha lile dirisha letu la maombi la miezi mitatu kama tulivyokuwa tumesema hapo awali. Sasa kwa kipindi cha miezi miwili kuna mambo tumejifunza na kuna mambo tumeona tuyazungumze kutokana na mafunzo ambayo tumeyapata mule ndani, lakini vile vile tumeonelea vile vile tutoe ushauri kwa waombaji wetu, kwa sababu katika kipindi hichi cha miezi miwili kama tulivyosema awali, sisi bodi ya mikopo tumetoa miezi mitatu kwa vijana kuweza kuomba ili kusudi kuweza kuwapatia muda wa kutosha kwa wao kuomba mikopo na vile vile kutoa nafasi ya kutosha na fursa kwa wote kuweza kuomba mikopo kwa kupitia mifumo yetu. Sasa kwanza, kabla sijaelezea kuhusu mambo ambayo tumejifunza na changamoto tulizoziona, kwanza niseme kwamba naomba mniruhusu nizungumze kuhusu machache ambayo kama serikali sisi tumekuwa tukiyafanya na tumekuwa tukiyatekeleza kwa nchi. Kwanza niwakumbushe wanahabari, dhamira ya serikali ni kuwawezesha vijana wa Kitanzania kupata elimu ya juu, na hii inaendana sanjari na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia inaendana sanjari na malengo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi. Nizungumze kwa uchache tu kwa muktasari. Kwa mfano, kwa mwaka 2022-23 na mwaka 2023 na 24 serikali imekuwa ikiongeza bajeti kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu, na tukitoa ulinganisho tunaona kwamba kwa mwaka 2023-24 serikali ilitenga kiasi cha bajeti ambacho kililenga katika kusomesha wanafunzi 75,000. Lakini kwa mwaka huu 2024-25 bajeti ile imeongezeka kutoka wanafunzi 75,000 kwenda mpaka wanafunzi 80,000. Na hiyo inaonyesha kwamba serikali imekuwa kila mwaka inaongeza ile bajeti, na kwa mwaka ujao wa 24-25 tunalenga kutoa mikopo kwa wanafunzi wapya 80,000, na kwa wanafunzi wa diploma tumekusudia kutoa kwa wanafunzi 10,000. Sasa hili nalizungumza kwa nini? Kwa sababu kwanza serikali imekuwa ikiendelea kuongeza bajeti kwa ajili ya vijana kuomba, kwa ajili ya kuwahamasisha vijana kuendelea kuomba na kuongeza idadi ya vijana ambao ni wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu. Lakini pia nahamasisha vijana wa diploma. Serikali imetenga nafasi karibu 10,000 katika bajeti yake hii ambayo tumeilenga kwa mwaka huu, na hivyo basi na niseme bodi ya mikopo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kutupa ongezeko la bajeti hususan katika uongozi wake. Sasa kwa nini nazungumza haya? Ni kwa sababu ukikompea na miaka ya nyuma, kiwango hichi cha ongezeko la bajeti ni kama asilimia 28 kutoka mwaka 2021 mpaka sasa hivi mwaka 2024-25. Yaani bajeti ya mwaka 2021-22 ilikuwa ni 570 bilioni na sasa hivi ni bilioni 787. Hilo ni ongezeko la asilimia 28, na kwa kweli Mheshimiwa Rais tumpe pongezi sana na serikali yake kwa sababu wanastahili pongezi, na vijana naomba walifahamu hilo kwa kupitia vyombo vyenu. Sasa hali ya uombaji wa mikopo ikoje? Hali ya uombaji wa mikopo mpaka sasa tarehe 1 Agosti ni nzuri, na ninafahamu vijana wanaendelea kuomba.
Na dirisha letu kwa sasa bado liko wazi. Kikubwa ninachopenda kuwahamasisha vijana wetu ni kwamba tulisema tumetoa siku 90 za kuomba. Kwa hiyo hili naomba nilihamasishe kwa sababu vijana wetu huwa wanasubiri mpaka zimebakia siku 2 ndio waanze kuomba. Kwa hivyo naomba ni waombe, zimebakia siku 30 mpaka kutimia siku 90, na hivyo tunaomba vijana wetu wasisubiri mpaka zimebakia siku 2 ndio waanze kuomba. Na fomu hii, ujazaji wa fomu hizi hauchukui muda mrefu. Kwa mujibu wa utafiti wetu, ujazaji wa fomu hizi unachukua zaidi, imezidi sana dakika 10. Kwa hiyo naomba wateja wetu tunawahudumia wajitahidi kuomba kwa kupitia mifumo yetu na mitandao yetu. Sasa wateja wetu ni wapi? Wateja wetu wamegawanyika makundi matano. Kundi la kwanza ni kundi la wanafunzi wanaoomba shahada ya awali ambayo ni undergraduate degree. Kundi la pili, kama nilivyosema awali kwamba mwaka huu tumeweka nafasi 10,000 kwa wanafunzi wa diploma ambayo hii kwa Kiswahili inaitwa stashahada. Lakini vile vile kundi la tatu ni wanafunzi wanaoomba stashahada ya juu ya mafunzo, yani postgraduate diploma in legal practice. Na kundi la nne ni wanafunzi wanaoomba shahada ya uzamili na uzamivu, yani masters na PhD students. Na kundi la tano ni kundi la ufaulu wa juu katika maeneo tahsusi, yani STEM related combinations za sayansi iliyoendeshwa na Baraza la Mitihani ya Taifa, ambao wanastahili kuomba kitu hii wanaita ruzuku inayofahamika kwa umaarufu kama Samia Scholarship. Sasa tumeendelea kuomba hizi, tumeendelea kupokea maombi ya mikopo, isipokuwa maombi ambayo hatujapokea mpaka sasa ni ya Samia Scholarship, yani ruzuku. Na hii ni kutokana kwamba tulikuwa tunasubiri matokeo ya mitihani ya kidato cha sita, na matokeo yale tushapata, na kesho tunategemea kuyaweka kwenye mfumo wetu, yani tarehe 2 Agosti kesho, na nadhani by tarehe 3 Agosti hiyo list yote itakuwepo kwenye mifumo yetu. Hivyo tu kwa kupitia vyombo hivi tunapenda kuwahamasisha vijana ambao wataona majina yao kwenye mtandao na kwenye mfumo wetu waanze sasa kuomba hii Samia Scholarship. Sasa kwa nini tunasema haya, ndugu wanahabari? Taasisi ya Bodi ya Mikopo inaenda kidijitali, yani tunataka tuwe a digital transformative institution. Kwa hiyo tunatoa hizi nafasi, tunatoa haya matangazo ili vijana wetu waelewe kwamba mifumo yetu iko up and running na inafanya kazi. Kwa hiyo tunawaomba wasisubiri mpaka dakika za mwisho, alafu baadaye tena tukaanza kurudi hapa tukasisitiza kwamba wakaanza kutuomba tutoe wanaita extension, sijui kwa Kiswahili inaitwaje, ni nyongeza ya muda. Kwa nini nalisisitiza hili? Kwa sababu mifumo yetu, kwa sababu tunaenda kidijitali, tukiongeza extension itatupa sisi changamoto, na tunataka iwe ni real time system, kwamba the minute tunapoanza kutoa majibu na mifumo mingine nayo inasomana. Kwa hivyo tunaomba kuwasisitiza wazazi, walezi na wanafunzi kupokea maombi yetu na kuanza kupeleka yani eti kupokea, kuanza kuleta maombi yao, na sisi tumefanya tathmini katika maombi ambayo tumeshayapitia. Sasa nije kwenye changamoto ambazo tumezipitia na tumeziona katika maombi ambayo yaliyopo sasa hivi. Kama nilivyosema awali, ndugu wanahabari, tumekuwa tunapokea maombi na kasi ya uombaji imekuwa ni nzuri. So far kasi ya uombaji imekuwa ni nzuri, ila kuna masuala ambayo tumeyaona ni changamoto na tungependa tuyaeleze kwenye taarifa hii. Masuala haya yamegawanyika sehemu nne na naomba niyachukue vizuri ili kusudi wazazi, walezi na wanafunzi wenyewe ambao ni waombaji wayafahamu. Kwanza, changamoto kubwa ambayo tumeiona katika uombaji wa sasa hivi ni baadhi ya waombaji kutosoma mwongozo, ambayo miongozo hii inatolewa kwenye tovuti yetu na vile vile kwenye tovuti mbalimbali.
Hii inapelekea kwa waombaji hao kukosea, na nitatoa mifano. Katika miongozo yetu inaelekeza waombaji kuhakiki vyeti vya kuzaliwa au vya vifo vya wazazi kwa RITA au wakala wa matukio ya kijamii Zanzibar ZCSRA. Lakini baadhi ya waombaji wamekuwa hawafanyi hivyo, na hivyo basi kupelekea kushindwa kukamilisha au kuendelea na maombi yao. Hilo la kwanza. La pili, kumekuwa na changamoto kwamba baadhi ya watoa huduma ya internet kuchanganya taarifa ya waombaji wanaopata huduma kutoka kwenye vituo vya internet, na hivyo tunashauri waombaji mkopo kujiridhisha kuwa maombi yao yamefanywa kwa usahihi na taarifa zao zimewekwa kwenye mifumo ya waombaji. La tatu, baadhi ya wazazi kwa nia njema kabisa wamekuwa wanawaombea mkopo watoto wao. Sasa hili kidogo limekuwa linatuletea changamoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu baadhi ya taarifa anazo muombaji mwenyewe. Kwa hiyo sasa mzazi anakuwa saa nyingine zile taarifa hana, na uzoefu wetu unaonyesha kwamba watoto wenyewe au mwanafunzi mwenyewe anakuwa ana uwezo wa kuyakamilisha maombi yao kwa ukamilifu zaidi kuliko mzazi au mlezi. Kwa hiyo tunawaomba sana wazazi kwa nia njema kabisa, tunafahamu wanawapenda vijana wao, lakini tunawaomba wawaruhusu vijana wenyewe wakamilishe maombi haya ili kuweza kuhakikisha kwamba maombi haya yanakamilika kwa ukamilifu. Mwisho kabisa niseme changamoto nyingine ambayo tumeiona ni kwamba mfumo wa maombi ya njia ya mtandao maarufu kwamba OLAM, baadhi ya waombaji wamekuwa hawaufahamu vizuri, na niwahakikishie mfumo wetu uko vizuri na unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo waende kwenye mfumo wetu unaitwa Online Application Management System au kwa jina la ufupi inaitwa OLAMS, na watapata huduma zetu.